Tabora, karibu Toronto.
Mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Tabora mjini Shabani Mrutu ameshauri madiwani kupita nyumba kwa nyumba mitaani kuwasaka wanafunzi waliofaulu kuendelea na masomo ili kubaini sababu ya kutoripoti shule na kuwaomba wana CCM kugharamia mahitaji ya watoto hao waanze masomo.
Piteni katika kata hii ya Gongoni kuona ni mwanafunzi gani ambaye amekosa mchango wa kwenda shule. Bahati nzuri shule zetu sasa hivi ni bure. Mama Samia oye! Sasa kama ni bure, kinachosababisha watoto wasiende shule ni nini? Maana kwamba utakuta mtoto hana daftari, hana kaptula, hana shati, hana kiatu. Hivyo wana CCM tunaviweza, na hatupaswi kuchagua chama katika jambo hili. Unapokwenda kumsaidia mtu usiangalie chama chake, angalia uwezo wake. Tuangalie uwezo wa watu, tuwasaidie vijana hawa ambao tunawasaidia leo, na sisi tukizeeka watatusaidia, lakini watu hawa watakuwa ni watu imara kwenda kusimamia chama chetu cha Mapinduzi kiendelee kushika hatamu siku hadi siku. CCM oye!
Mbali na hili, Mrutu pia anatumia fursa hii kuwanyooshea kidole baadhi ya viongozi wa chama kuzuia nafasi za wagombea wapya kushiriki katika shughuli za maendeleo kwa wananchi.
Tunakwenda kwenye uchaguzi 2024, uchaguzi mdogo pale. Ni lazima tuanze kujipanga mapema, na upangaji huu ni lazima wale wanaotarajia kugombea wapewe nafasi ya kufanya kazi na wananchi, wasizuiliwe zuiliwe. Msio mnawakinga watu wasionekana wananchi, waache wafanye kazi na wananchi, ili baadaye wakienda kuomba kura zao wao wanaonekana. Sio wewe ambao umekamata madaraka kuhitaji mwenzako hata aonekane popote. Mwisho wa siku wewe ukiangushwa, akipita mwingine watu hawamjui. Kwa hiyo tunachapwa na chama cha upinzani. Kwa hiyo natumia jukwaa hili kuwaambia wanachama ambao tayari ni viongozi, msiwabane wenzenu, waacheni wenzenu wenyewe waonekane, ili baadaye waweze kupata kura zao kutoka kwa wananchi na chama kiendelee kushika hatamu.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.